Katika mkutano wake na waandishi wa habari leo, IGP Simon Siro ameelezea hali ya nchi ilivyo kwa ujumla, huku akidai kwamba hali ya nchi ni shwari, na namnukuu, amesema tuna changamoto kwa mambo ya udhalilishaji ndo yanaongezeka, ulawiti na ubakaji unaongezeka Zanzibar na Kinondoni, makosa mengine yanazidi kupungua. Uchaguzi ulienda vizuri, ila kuna mambo yalitokea, kuna mauaji Ukerewe, watu walikamatwa, kuna mtu alipigwa risasi, watu wawili Tarime, watu walikamatwa kule Songwe, watu walikamatwa na kadhalika. Kusini Pemba, askari wa Vikisi aliviziwa na alikamatwa akachinjwa. Baadaye waliondoka na silaha. Juzi silaha tuliikamata ikiwa na risasi 21. Tunahisi watu wa upinzani. Tumeweza kufanikisha pale Unguja mabomu 11 yalitengenezwa kienyeji, yaliandaliwa kufanya uharibifu kwenye jengo la na visima vya mafuta. Hapa bara tulikamata baadhi ya watu ambao walikuwa 70 waliotaka kufanya hujuma, walitaka watu waingie barabarani. Kama unataka kushika dola halafu vifaa vya kupiga kura vinaletwa kwenye eneo na unaandaa vijana wanazua vifaa visiletwe, wanazuia vifaa visiletwe, utaishikaje dola? Unaandaa vijana waharibu visima vya mafuta na kuharibu jengo, utapataje dola? Kule Tarime tumekamata vijana 10 kwa ajili ya kuharibu uchaguzi. Hapa IGP Siro anajaribu kuelezea jinsi situation ilivyokuwa tangu kufanyika kwa uchaguzi, huku yeye akilenga moja kwa moja kuwalaumu wapinzani, yani chama cha ACT Wazalendo pamoja na Chadema kwamba wao ndio walikuwa wakianzisha vurugu na hivyo walikamatwa watu hao ili kuzuia vurugu zisiendelee ama zisisambae nchini Tanzania, yani Tanzania bara na Tanzania visiwani. Anaendelea, tuliwakamata, lengo lao ilikuwa vurugu. Maandamano yaliyotaka kufanyika sio ya amani kama walivyokuwa wanadai. Maandamano hayakuwa ya amani. Mabasi 254, mahabusu 254 wapo mahabusu. Viongozi waliokuwa wanawatuma wamewaacha, wanapata tabu. Viongozi wanadai wanatishiwa. Nikaandika barua kwenda Chadema waje polisi waseme wanatishiwa na nani, hawakuja, wakaenda ubalozi. Sisi hatuna habari yoyote ya kutishiwa na mtu yoyote. Kama wamekwenda kupumzika kidogo, waje warudi kwenye nchi yetu, kuna amani na hakuna matishio. Nipo tayari kumpa mtu ulinzi ili ajenge nchi yake na alee familia yake. Na apongeza Watanzania sana. Hapa IGP Simon Siro amejaribu kuelezea jinsi gani madai ama malalamiko ambayo yalitolewa na watu wa Chadema, especially viongozi wa Chadema. Hapa namuongelea Tundu Antipas Lissu ambaye ndiye aliondoka nchini na kuelekea Ubelgiji kupitia ubalozi wa Ujerumani. Pia aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia Chadema Arusha mjini Godbless Lema ambaye pia ni kiongozi kwa nyanda za juu, nyanda za kaskazini wa Chadema. Hao wote wameondoka huku wakidai kwamba walikuwa wanatishiwa uhai wao. Sasa IGP Siro katika kikao hicho na waandishi wa habari ameelezea jinsi gani hakupata malalamiko yoyote kutoka kwa wapinzani hao, hivyo hawakuwa na right yoyote ya kulalamika kama hawakuripoti polisi. Anadai kwamba pia yuko tayari. Pia katika mazungumzo yake hayo na waandishi wa habari amesisitiza kutaka viongozi hao wa upinzani, yani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na Godbless Lema, kurudi nchini ili kuendelea kujenga nchi. Nchi ya Tanzania ina amani tele, hivyo amewataka viongozi hao warudi nchini Tanzania. Ifahamike kwamba viongozi hao Tundu Antipas Lissu yupo Ubelgiji na aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia Arusha mjini, yani Godbless Lema, yeye yupo nchi ya jirani Kenya, ambapo tayari ameshapata ukimbizi wa kisiasa, yani na maana yuko free kuishi katika nchi hiyo na ana freedom ya kuspeak ama ana ule uhuru wa kucriticize ama kuikosoa nchi akiwa katika nchi hiyo ya jirani ya Kenya. Na pia the same kwa Lissu ambaye imeonekana ama tangu awali Lissu alikuwa ni mtu wa kuzunguka katika miji mingi ya Ulaya huku akiendelea kuongelea siasa ya nchini Tanzania, ambapo watawala wa nchi ya Tanzania wao wanasema huo ni uchonganishi dhidi ya mataifa ya nje, lakini yeye Lissu ameona huko ndo anaweza kupata uafueni wa kuiongelea ama wa kuendesha siasa zake, ukizingatia kwamba nchini Tanzania siasa zimefungwa, yani haziruhusiwi siasa kufanyika kwa siasa baada ya kipindi cha kampeni na uchaguzi kupita. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda mwingine,